Yaani kuna mtu anashangaa eti ninavyouza vinanda, ananishangaa kwamba we ni mtumishi au mfanyabiashara. Mimi ni mtumishi lakini pia ni mfanyabiashara. Yule mtu alikomenti kwamba mtumishi, ila na wewe hela ina nguvu. Mtu wa Mungu, mimi siamini katika uvivu. Vinanda nitauza, injili nitahubiri. Soseji nitauza, injili nitahubiri. Hizi hela nitakazokuwa nazipata kwenye soseji, hizi hela ambazo nitakuwa nazipata kwenye vinanda ndizo tutakazokuwa tunanunulia MB. Na kama itatokea kuna mtu ameguswa anataka kutoa sadaka yoyote ili support MB, hatukatai, lakini tutapiga kazi, tutapiga injili. Kazi na injili vitaenda pamoja. Ikitokea mtu ametoa sadaka, amina. Ikitokea mtu hajatoa sadaka, amina. Ila hatutaacha kufanya kazi kwa sababu sisi ni watumishi. Tutaendelea kuwa watumishi na kazi tunapiga. Na kinanda hiki kina rekodi, kinatoa biti, unachomeka flash yako hapo, unatengeneza mziki, unarekodi kwa bei ya ofa kabisa, kwa shilingi 1,400,000 kamili. Nipigie simu namba 0764684915. Sisi tuko Mbeya hapa Isyesye, lakini tunatuma mizigo mikoa yote, halafu malipo ni baada ya kupokea mzigo. Nitapiga injili kufa na kupona, nitafanya kazi kufa na kupona, sitachagua kazi. Yaani kuna mtu anashangaa eti ninavyouza vinanda, ananishangaa kwamba we ni mtumishi au mfanyabiashara. Mimi ni mtumishi lakini pia ni mfanyabiashara. Nauza vinanda na sio vinanda tu, nauza na sausage na sio sausage tu, nauza na viatu vya kike na sio viatu vya kike tu. Huko mbele tutafanya kazi aina zote. Mtumishi hatakiwi kuchagua kazi, hatakiwi kuwa mvivu.